Kuna mama mmoja waligombanaga na mzee wake na tukajaribu kusuluhisha hayo maneno na yakawa ni maneno mazito kulingana na yale matamshi yule mama alikuwa akitamka mbele ya wazee na mbele ya mume wake. Akasema hata kama mimi nitaondoka katika hii boma, mimi nitalipwa service yangu. Sasa tukashindwa service kwa ndoa, service inatu yaani tukasema kama mama ni alikuwa amerogwa akili ama ni kurogwa akili.
Makubwa haya.
Anasema hapana, haya hapana, hata kama wazee mnaongea, hata twende koti gani, mimi siwezi toka hii boma ya yeye mzee bila yeye kunilipa service yangu. Sasa tukachanganyikiwa tuose na hii service ya watu wamekaa hiyo miaka yako pamoja, kweni kuna kuoko hii ni contract ama ni nini? Kweni miaka ni miaka imeisha, hiyo mama alipo service yake, kwani mzee ana haki ya kudai service? Sasa katika familia kuna changamoto. Hii mambo ya hizi chama nini na nini, naona wakati mwingine mzee mwingine aligombana na bibi yake, oh, bibi mzee akaangusha mke wake chini, naye mama akakimbilia kiti ya sofa alikuwa amenunua. Akasema hata kama utaniua, utanifukuza, siwezi acha mali yangu kwa hii boma. Mama ameshikwa na mzee mguu, anamfuruta nje, na mama naye ameingia ufunguni wa kiti, anashika kiti atoke naye nje, na kiti inakwama kwa mlango. Sasa mama kijana anasema woi woi woi, usimue, woi usimue. Anaambia mke wa kijana wake, woi, utakufa sababu ya kiti, achilia kiti uokoe maisha yako. Ule mama anasema hapana, siachi, achilia kiti yangu, hii kiti yangu ni ya chama, siachi achilia. Mzee anamlima, anampiga, anampiga, na ule mama naye ako na ameshika ile kiti, mwili ingine iko nje na miguu iko nje, mzee anapiga na mikono iko ndani ya nyumba inashika ile sofa kwa sababu ni ya chama. Siwezi acha mali yangu mwanamke mwingine aje arithi. Hii kiti niinua kwa chama. Sasa tukaulizwa, kwani watu watakufa kwa sababu ya hizi vitu? Na kama basi ingekuwa ni wazee na wamama huwa wanajadiliana kwa ile vitu wanafanya katika familia, ule mama hangekuwa anasema vitu zake, lakini ona, kwa sababu anajua ako na karisiti ya hiyo kiti, ni mpaka ashike miguu ya ile kiti atoke naye aende naye, kwa sababu si ya yule mzee, lakini pesa ni za yule mzee.
Okay. Umesikia vile moto imewaka leo, wamama ambayo wako kwenye merry-go-round. Tutunze familia zetu. Hakuna haja ya kununua viti ukimtumia mume wako. Hiyo ni kumnyanyasa. Anaamka usiku akienda kutafutia watoto riziki na hata pia wewe akienda kukutafutia riziki. Alafu wakati mafarakano itatokea ni kawaida ya jamii. Wewe umelelewa tofauti, yeye amelelewa tofauti. Kuna vitu wewe unapenda, kuna vitu yeye hapendi. Lakini sasa kutoa vita na kubeba vitu ambao ulinunua na chama, hakuna kampuni ulikuwa unafanya ukinunua zile vitu. Nafikiri kila kitu ni mzee ndiye amenunua. Kwa maana mzee angeingia merry-go-round, lakini yeye anafanya kazi, anakusupport. That why anasupport jamii yake. Anafurahia akitoa pesa ya chama wakati anaona umenunua kambuzi kupitia chama. Anafurahia pia akikutana na tangi, anasikia leo umekimbia town, umekuja na tangi. So hata ule mzee akifanya kazi hata kama ni ya mateso, ule mzee anapata nguvu, anakuwa na nguvu zaidi ya kuleta kukusupport ili upate kupeleka pesa kwenye merry-go-round. Kwa hiyo kina mama kwa ujumla ni vizuri kusupport na kushikilia jamii na kuweka akili yako pale katika jamii. Maana huwezi kuwa uko na miaka 60 na unasema nitamuacha mzee wangu. Unaenda wapi? Beta, msichana akisema atamuacha kijana, ako na chance bado. Lakini mama wa miaka 60 anamuacha mzee akienda wapi? Swali ni hiyo. Karibu zidi kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Na pia namba zetu ni 0702598274 na pia kwenye YouTube channel utatupata kama DJ Choco City Live TV Ma Sound, na pia kwenye mtandao andika kwenye YouTube Nguzo la Jamii, utapata pale mafundisho ya kila aina yako pale, na pia hata kutakuwa na pia mahubiri.
Tutakuwa tuna upload soon, itakuwa ni coming soon. Kwa wale wanatufuatilia wataona coming soon na mtabarikiwa sana. Asante.